Huyu hapa ni mwimbaji ENOK BELLA. ENOK BELLA alikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliunda kundi la Yamoto Band enzi hizo, na hata alipovunjika alikuwa akiendelea kufanya shughuli zake za kimuziki. Lakini baadaye akapotea, akawa kimya kwa muda mrefu, ambapo alikutana na misukosuko mingi ikiwemo mmojawapo wa familia ambao alikuwa nayo kufukuzwa ama kutolewa kwenye nyumba ambayo walikuwa wakidaiwa kodi wakati yeye alipokuwa ameenda kijijini kuweza kupambania kodi. Sio hivyo tu, Bella amefunguka mengi zaidi katika misukosuko hiyo, ikiwemo hata lile la kutamani kutumia madawa ya kulevya kama vijana wengine ambao alikuwa akiamini kwenye kutumia kwake ingemfanya ajione yuko sawa na kupunguza stress ambazo alizokuwa nazo kwa yale aliyokuwa akipitia. Leo hii Bella bana ametambulisha project yake mpya ambayo inaitwa Sauti Search. Hii atakuwa akitafuta vijana wawili ambao ataungana nao kwa lengo la kuanzisha band ambayo itakuwa ni ya kwake. Yaani yeye na hao vijana wawili watakuwa band moja wakifanya muziki au wa Bongo Flava.
Kuna jambo kubwa ambalo tumeliandaa na tumeliandaa kwa madhumuni ya kuweza kusaidia pia vijana, kwa sababu tuliona tuwezi kumchukua tu mtu mmoja mmoja tuweze kumpatia kibunda ili mradi kufanya maisha kwa kikubwa. Tukawa tunasema lazima tuandae kitu kikubwa ambacho kitakachoweza kusaidia na vijana wengine. Mimi pia ni mmoja kati ya wasanii walioweza kusaidiwa na kufika hapa nilipo leo. Kwa hiyo na mimi nikasema si mbaya kwa kile ambacho mimi nilichojaliwa nacho, na mimi pia niweze kukiweka mezani niweze kusaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo kubwa nimeandaa shindano, na shindano hilo litaenda kwa jina la Sauti Search, kama ninavyoeleza kwenye bango hapa nyuma. Na Sauti Search ni kwa ajili ya kuweza kusaka vipaji ambao tukipata vipaji hivyo nia na madhumuni kuweza kuwaweka pamoja kwenye bendi. Mimi kwa sababu nahitaji kuanzisha bendi, na bendi yangu hiyo itakuwa na wasanii watatu ambao mimi pamoja na vijana wengine wawili. Lakini hao vijana wawili tukasema tusimvute tu huyu njoo huyu njoo, kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji pia waonekane, na watu wengine labda waweze kuchukuliwa nao pia wasaidiwe mbele ya safari. Kwa hiyo sasa tukasema tukiweka kwa kama shindano itakuwa ni rahisi kila mtu akaona kipaji kinachomvutia. Kwa wale ambao mimi nimewachagua, labda wengine pia wana uwezo, mwingine akaona pia uwezo wao, wakaweza pia kupata nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo ili shindano letu linaitwa Sauti Search, litakuwa linaenda live TBC2, na au ni media partner ambao tumekubaliana nao kuwa kama partner kwa ajili ya jambo letu, na wao watakuwa wanarusha live siku zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kubwa ni hilo, kwa sababu nimekaa muda mrefu watu hawajaweza kunisikia, na wengi walikuwa wanajiuliza Enoki yuko wapi, amefeli ama Enoki vipi? Nilipata maswali mengi, lakini mengine ya kuumiza, lakini mengine ya kawaida, na yote ni kawaida kwa sababu unakutana na mambo mengi ambayo yenye kuumiza pia. Kwa hiyo tunachukulia ni kama ni moja ya changamoto. Muda mrefu nilikaa kimya kwa sababu ya kutopata pia watu sahihi wa kuweza kunisogeza sehemu ambayo inastahili mimi kufika. Na walipata bahati hiyo ndugu zangu ambao leo hii mnawasikia wazee wanafanya vizuri na wanavuka boda wanaenda mbali zaidi. Lakini nina imani kwa jambo ambalo naenda kulifanya litakuwa ni mara mbili ya lile ambalo mnaona nalo wanalifanya wao, kwa sababu ni kubwa ambalo naenda kulifanya. Kwa hiyo niliweza kuangalia kwanza mwanzoni nini ambacho naweza nikakifanya, ambacho naweza nikafanya kuweza ku prove wrong wale wa mashabiki zangu ambao muda mrefu walikuwa wanatamani kuona nini nafanya, lini watapata pia ladha nzuri kutoka kwangu. Kwa hiyo hiko ndo kikubwa ambacho mimi nilikuwa kinanitesa. So wakati mwingine nilikuwa nakosa nafasi ya kupata matamasha mengine makubwa, kupanda katika mastage hayo, kwa sababu kuna vitu kidogo kwa viko sawa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, uvumilivu ambao nilikuwa nao ulinitengenezea mazingira mazuri, lakini pia heshima na busara nilikuwa nao pia imefanya pia hata media nyingi nyingi pia kujitokeza kwa sababu ya ile jinsi ninavyokuwa na heshima yangu, lakini pia ni jinsi ambavyo mimi ninachukulia kila mtu ni sawa. Kwa hiyo hili jambo naombeni na nyinyi mlichukue kama la kwenu, kwa sababu kikubwa ni tumewaita nyinyi, maana nyinyi ni jamii, na jamii inapata vitu vingi kutoka kwenu. Kwa hiyo na sisi pia tukasema tuwatumie nyinyi mradi pia jamii iweze kujua nini ambacho tunahitaji kuwaletea. Kwa hiyo Sauti Search inakuja hivi karibuni, na mwanzo wake itaanza tarehe 7 mwezi wa 7 ndio mwanzo wa shindano hili hapa.
Mimi kwa majina naitwa Walter Michael. Kwa sasa hivi mimi ni meneja wa ENOK BELLA. Kikubwa ambacho tumeitia hapa ndugu zangu, wengi mmemwona ENOK BELLA yupo kimya kwa muda mrefu sana. Amejaribu kupambana na mwenyewe kwa nafasi yake na management nyingine. Sijui huko nyuma kulikuwa na wana makubaliano gani au walikuwa wanafanya muziki kwa staili gani. Sikutaka sana kuongelea hilo. Kwa hiyo mimi nikutana na ndugu yangu tukasema tufanye kazi kwa pamoja. Kwa mawazo ya haraka haraka tukasema tufungue bendi.
Bendi ambayo itakuwa inafanya mziki wa live, lakini wanatoa ngoma kama za Bongo Flava hivi. Lakini ukitukuta stejini unatukuta tupo live. Na kwenye bendi hiyo tulipanga tuwe wawe watatu, awepo Enock Bella, wawepo na vijana wengine wawili, ambapo kwa jumla wanakuwa watatu. So wakati tunawaza ile wazo tukasema hawa vijana wawili tusiwatafute kwa kuwachagua. Yaani tumchague fulani na fulani kwa sababu tunawajua au kwa sababu tunafahamu uwezo wao, itakuwa ni jambo gumu kidogo. Tunaweza tukawapelekea Watanzania wakashindwa kuwaelewa. Lakini sisi tuandae shindano. Tukiandaa shindano naamini watatokeza vijana wengi. Tanzania tunajua ina vijana wengi, vijana wengi wapo Uswahilini huko wana vipaji vikubwa tu. Kwa watu watakuja, tutaingia kwenye mchujo, tutaenda robo finali, nusu finali mpaka finali. Tutawapata hao vijana wawili ambao tutawachagua sisi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kutakuwa na system ya upigaji wa kura. Kwa hiyo baada ya kupata hilo wazo uzuri, tukamuomba Mungu abariki jambo letu liende vizuri, tukaandika proposal yetu, tukakaa na TBC tu, tumeongea nao, nao wamekubali. Kwa hiyo shindano letu litaenda live kupitia TBC tu. Lakini pia haikuishia hapo. Tukasema lazima, kwa sababu jamii sasa hivi imetekwa sana na YouTube na Instagram kwa pamoja. Kwa hiyo tukakaa na Ayo TV, tukaongea nao. Kwa hiyo pia Ayo TV wamekubali, tutaenda nao kwa pamoja. Kwa hiyo shindano litaruka kwa muda wa miezi miwili, ambapo rasmi litaanza tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 9 litakuwa ni kilele chake. Shindano letu litafanyikia eneo la Tabata Hoteli na kila kitu kitafanyika hapo. Kwa hiyo tunaomba vijana wengi wajitokeze, waje kuonyesha uwezo wao. Huwezi kujua kuna leo na kesho, unaweza kawa hii ndio fursa yako ya wewe kutoka au kufika sehemu ambapo wewe unapahitaji. Kwa baada ya shindano kuisha tutafungua bendi. Lini bendi itazinduliwa lini? Baada ya shindano kuisha ndio mengine hayo yatajulikana. Kwa hiyo ni hayo tu makubwa. Shindano linaitwa Sauti Search. Nadhani hapo wengi mmeona tumeliandika. Kwa matangazo yatafanyika na kila kitu kitakuwa humo. Nadhani ndugu zetu mtajitokeza sana kutushika mkono, kututangaza, kuifanya jamii ijue kwamba kuna kitu kama hiki kinaitwa Sauti Search, ili kuweza kuwasaidia vijana wengi ambao wapo mtaani.
Ukiachilia mbali hayo masuala ya bendi, ilibidi tumuulize kuhusiana na ile misukosuko ambayo anadai ameipitia. Ni misukosuko ya namna gani? Ni vilevi vya namna gani? Na ishu nyingine ambazo amepitia anahisi ni alirogwa. Kwa nini amebadili dini? Kwa sababu ametueleza kwamba pia alibadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kwenda kwenye Uislamu. Kwa nini alislim, pamoja na mambo mengine.
Cha kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanivuta sana kutumia ilikuwa ni bangi, yani ilikuwa ndio cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vijana wengi wanatumia bangi, unajua madawa watu wengi wanaotumia wanajificha, lakini bangi mtu hajifichi. Kwa hiyo nilikuwa naona yani mtu yani kijana akitumia bangi sometimes unaona kama ndo unyamwezi yani sijui, lakini pia inamfanya atoe, yani kama kuna vitu vilikuwa vinamchanganya kwenye kichwa awe free kuliko hata pombe. Sasa nikaa na mimi na nimeingia nikaa najaribu kuitumia, lakini baadaye nikaona hazina maana kwa sababu mimi ilikuwa hazinipi flavor yoyote. Kwa hazina msingi. Baadaye nikaanza nasema ngoja kwanza nianze kutumia pombe. Nikaa najaribu kutumia pombe lakini nikaona hii pombe baadaye inaweza ikaja kuniletea mimi kidogo matatizo. Kwa nini nisitulie? Kwa hiyo nikasema ngoja. Mimi unajua watu wengi wanajua huyu ni Enock. Lakini ikafika wakati nikaenda nikatafuta shehe, nikamwambia shehe, mimi nina mambo mengi yananichanganya. Kwamba wewe si mwanamuziki na una muda, nini tatizo? Nikamuelezea yale nilikuwa nayo. Unajua nina mambo mengi ambayo mengine si vizuri sana kuzungumza mbele ya hadhira kwa sababu kuna watu itawalenga au itawagusa alafu itakuwa tatizo lingine. Lakini ninayo mazito tu, lakini nikakaa na shehe akaniambia sasa sikiliza tu, unaitakaje? Nikamwambia mimi naomba kwanza ni slim dini ili nitulie kwanza. Yaani nijaribu kuangalia vitu gani vya kufanya. Nahitaji sasa kurefresh maisha yangu, kurefresh mimi mwenyewe. Nahitaji kujifresh niwe mpya. Alafu sasa nataka nikubali sasa kila kitu. Yaani unajua kuna ile ulikuwa juu alafu sasa ukawa unatamani, yani unajihisi kama uko pale pale yani. Yaani unajihisi huku watu wanakuona wewe vipi yani wanakuona umedrop. Lakini wewe unajiona bado uko pale pale. Yaani maisha yalinitesa sana. Kwa wakati mwingine nilikuwa najificha sana, najificha kabla unajificha vipi wewe? Yani unaona? Sasa ile sasa nikataka niitoe kwenye kichwa. Kwa hiyo sasa nikaenda msikitini, yule shehe akanipeleka msikitini, nikakaa chini, nikabadili dini. Nikabadili dini, nikawa mpya. Yaani kwanza nikawa mtu, nikajiona kabisa mtu tofauti. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye anaswali. Na ni mtu ambaye namjua sana Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ni Muislamu. Lakini pia kingine ambacho nimefurahi zaidi, yani kuona kule kukubali kwangu. Ilifika wakati sasa nikakubali, nikasema nimekubali sasa kwamba mimi sasa natakiwa nianze.
Sitaki ning'ang'anie pale pale. Unajua wakati mwingine unajua unaweza kung'ang'ania hapo hapo kumbe wenzio washangoa. Kwa hiyo sasa kwa nini ung'ang'anie hapo hapo? Kwa hiyo sasa nikaona hapana, mimi ngoja niachie na mimi niende katafute mti mwingine au mbegu nyingine ya kuweza kuistawisha na mimi iweze kukua na mimi niweze kupata thamani.
Okay. Mpaka kwenda kubadili dini ulihisi umerogwa?
Hapana, not. Isipokuwa nilihitaji kurefresh maisha yangu sasa. Kwa sababu mbona si kwani kubadili dini kuna kufanya uhame dunia? Hapana, huko pale pale na maisha yale yale, isipokuwa sasa unajaribu kuwa sasa mtu tofauti. Yaani wewe mwenyewe tu kwenye maisha yako. Awali nilizungumza kuhusiana na swala la sikuzungumzia kuhusiana na swala la Wasafi, yani kwamba eti Mbosso kwa sababu yuko Wasafi na mimi nishindwe kuwa Wasafi. Mbosso ilikuwa pia ni sababu nyingine kunifanya mimi niwe Wasafi, kwa sababu pia mimi najua wakati Yamoto Band kila mtu anaenda kufanya harakati zake, unajua Beka ni Aslay alikuwa ni kwanza kupata uongozi, Beka alikuwa wa pili kupata uongozi, lakini mimi sikuwa nimepata uongozi, Mbosso hakuwa na uongozi. Kwa hiyo sasa ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na Mbosso kwamba popote tutakapoenda, yani awe niwe mimi awe yeye, popote atakapoingia lazima mimi niwepo, au popote nitakapoingia lazima yeye awepo. Yaani ndio ilikuwa makubaliano yetu, mimi na Mbosso tu. Yaani kwamba ndugu yangu tumebaki wenyewe tunafanyaje? Kwa sababu yeye pia hakuwa naamini kama bendi ingeweza kuanguka. Hata mimi pia sikuwa naamini. Kwa hiyo sasa makubaliano yetu yalikuwa sasa kama ya damu kwamba ndugu yangu tunafanyaje? Bwana, yaani nakwambiaje? Nielewe kwanza mtangazaji. Mimi na Mbosso ndo alikuwa wa mwisho kupata watu ambao hawakuweza kufanyaje? Hawakuweza kufanya nao kazi. Sawa? Ndugu zetu walikuwa wa kwanza, yani wao alianza Aslay akaja Beka. Baadaye imeenda yeye Mbosso akaniambia bwana, bwana ni kuna jambo kama nahisi kama linakuja. Nikamwambia wapi? Ngoja lakini nitakuelezea. Baadaye akakutana na Rayvanny akaenda akamtengenezea mazingira safi, akaenda. So nikawa nimebaki mimi, nikamwambia nafanya bwana, mimi nakutengenezea mazingira huko. Sasa kuna swala moja ambalo kwa nini sasa hapo tunakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mafali, wakati mwingine nasema mimi nilipata changamoto moja. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi wote kwa sababu Aslay alivyotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mbosso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mbosso alivyotoka pale akaenda amepangiwa Sinza. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na kafamilia kangu pale, na kwa sababu nyumba kubwa na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kulikuwa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bana mimi akaniambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa. Lini? Ndio naika mipango. Sasa wakati nasema naika mipango, kuna mtu akawa ameniambia bwana tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye, akaniambia bwana mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijaipata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanye mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Na je nikipiga zangu chakatu chaka zile nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri. Ili nikirudi na wewe ndio uhame kwa sababu hospitali ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku, ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana akaona bwana kuna ndugu zangu tu bwana, familia yangu tu ndio imebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuna wengine tu wamebaki hakuna sisi, akaona sasa ngoja basi nifanye. Bwana ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia ndugu yangu mbona umeondoka? Yaani kitendo cha kuondoka wewe pale wana sasa kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa pale, tunafanyaje? Basi hapo sisi tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona sawa, maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuanza kuondoka kwa mapema.
Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, iweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu yenyewe nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa? Nikapata njia ya kusafiri wapi? Kuingia Kenya. Kwa hiyo ndio sababu kunifanya mimi niingie Kenya kwa ajili ya kwenda kufight, kuona sasa kama Bongo, mbona kama ninapoingia kila mtu anakuwa kama ananisogeza, ni kila mtu nikie nikimfuata bana nafanyaje bana? Ah, ngoja tutaongea. Ngaona sasa kama mbona tutaongea vipi sasa? Kwani leo amnijui ama vipi? Mbona kila mtu ananiweka pembeni? Kwa hiyo nikaona ngoja nisafiri, nitoke Tanzania niingie zangu Kenya nione nitafanyaje. Lakini baada ya kufika Kenya napo mtu aliyekuwa amenipeleka mwanzoni pia nikapata changamoto. Nikagombana naye kwa sababu alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo nikaweza kugombana naye. Baada ya kugombana naye yule jamaa nikapata changamoto. Sasa uzuri kulikuwa kuna sister moja, alikuwa na huyo sister alikuwa na rafiki yake. Sasa walikuwa wamepanga room ya nje. Sasa sijajua walikuwa hiyo room ya nje ilikuwa ni ya nini. Walikuwa wana kwao huko, lakini wana room ya siri ambayo iko nje. Kwa kaniambia sisi tutakusupport kwa sababu huna sehemu ya kutulia, kaa sehemu. Kwa kabidi waniweke ile sehemu, nilikuwa mimi na dansa yangu. Dansa yangu alimachoka, maisha yale aliyachoka. Kaona sasa hapa tunafanya nitakaa mpaka lini? Mwanangu mimi nataka nirudi Bongo na familia. Sasa mimi nikiangalia mfukoni mwangu nina 2000 ya Kenya. Nikasema sasa hii itamtosha huyu kufanyaje? Kurudi zake Bongo. Nikampatia ile kwa kama 40,000 hivi. Kwa nikampatia akarudi zake da. Mimi nikaendelea kusurvive. Nikapata mtu mwingine akaweza kunitoa sasa pale, akaniambia sasa sikiliza, kama inawezekana njoo Nairobi toka Mombasa. Kwa kabidi niende Nairobi. Baada ya kufika Nairobi ndio ikawa sasa ndio nafasi yangu kubwa sasa kuweza kupata mambo makubwa, nikafanya media nyingi, interview na kina William Tuva na nani, yani nikafanya vitu vingi sana. Ambapo sasa ikani upgrade sasa, nikawa nafanya ma video manini, nikaona yes afadhali. Sasa ndio sana akaniambia sasa nafanyaje huko mwanangu nirudi? Nikamwambia tulia kidogo bwana. Umeona? Lakini yote kwa sababu niliweza kuvumilia na mistake zote hizo. Kwa hiyo nikagundua kwamba nafikia wakati hamwezi kufanana tena, na niliweza kugundua kwamba tayari tumeshakuwa watu tofauti. Lazima niangalie maisha mengine nje ya sawa sisi ni tumetoka sehemu moja, ni kama ndugu, lakini nje ya hayo unaweza kutengeneza maisha mengine.